Nisisitize tena, mimi mwenyewe ni mwanahabari, nimeanza nikiwa kibarua kabisa, kibarua wanaita. Nimemaliza tu kidato cha sita, sikwenda shule yoyote wakati huo ya uandishi wa habari, nikaanza kazi hii, nikajifunza ndani ya kazi, nikaenda vyuo mbalimbali ndani na nje ya nchi kuisomea hii kazi. Kwa hiyo kwanza mjisikie faraja, mko na mwenzenu mwanahabari, na pale ambapo nikwambie story umekosea, ndio umekosea kweli, kwa sababu figisu zote nazijua. Kuanzia mimi nikiona headline tunajua hii story kaandikiwa au ya kwake. Kwa hiyo nimepita kote huko. Sasa mtarajie nini? Mimi nasema tarajieni kulelewa vyema. Vyombo vya habari vifanye kazi yake kwa kujiamini kabisa. Achaneni na maneno maneno. Kuna watu wanaimba imba tu dhana uhuru wa habari na hivi. Mimi nikisoma magazeti kila siku serikali inakosolewa, na serikali kwa maana ya kila mtendaji wa serikali, kama kuna makosa ya haki ya kweli andikeni, kosoeni serikali, lakini sio kejeli, kuandika uongo na uzushi. Sasa kama kuna jambo na nalisema popote ninapokutana na wahariri, iwe kwenye mikutano ya ndani au ya kimataifa, kama kuna ulinzi wa kwanza kwenye sekta ya habari ni kuandika ukweli. Wengi wanaandika kila siku, serikali inakosolewa. Kwa hiyo mimi nawahakikishia kwamba sisi tutaendelea kuwa walezi pale ambapo mtakosea, na siku zote, hata pale ambapo nani Chalila ameuliza kashaondoka huko, hata pale ambapo imetokea tumechukua hatua kwenye baadhi ya vyombo vya habari, nikuhakikishieni hakuna sehemu ambayo tunakurupuka.
Ah, nipo nakusikiliza kwa umakini.
Kila chombo cha habari unachoona tumechukua hatua tulizochukua, tumetumia muda mrefu sana kuwalea, kuwarekebisha, kukaa nao, kuonyana. Inafika hatua sasa inabidi sheria zifanye kazi. Kwa hiyo niwahakikishie tu turudi kwenye misingi iliyoelezwa kwenye ibara ya 19 ya mkataba wa kimataifa wa haki za kisiasa na kiraia. Huu sio mkataba wa Tanzania. Maana sasa Tanzania labda wamechomekea kifungu chao. Ni mkataba wa dunia, ibara ya 19. Taaluma yetu hii ina vitu vikubwa viwili. Haki ndio zile tumeziweka hata kwenye kifungu cha 7 cha sheria ya huduma za habari kwenye ibara ya 18 kwamba mna uhuru wa kukusanya habari, lakini kuna namna ya pili, kuna wajibu. Sasa ukisoma huwezi kuandika kejeli, matusi, huwezi kuandika uongo. Sasa mimi ninachosema mwaka 2018 tutaendelea kuleana ili taaluma tasnia hii ihame kweli kwenda kuwa taaluma kamili yenye watu wanaowajibika. Na ndio maana nimewatajia tuzo hapa. Mshiriki basi hata tuzo. Huwezi kushinda tuzo ya kimataifa kwa kuandika porojo au uzushi au uongo au figisu.